Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi, ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nari au biman tahrumu alayhi an-nar ala kulli hayyin ala kulli karibin hayyin layyin. Asema, je, nisikujulisheni kwa yule ambaye kwamba ameharamishwa yeye mwili wake kuingia motoni, au moto umeharamishwa kuwa si wenye kumwingia mtu kama huyu? Ni kila ambaye kwamba ni karibu zaidi na watu na mpole na mwenye kuingiana na watu. Au katika riwaya vile vile Abdullah bin Mas'ud ilipokewa na Imamu Ahmad katika musnadi yake, hurrima ala an-nari kulli hayyin layyin sahlin karibin minan nas, ameharamishiwa moto kila ambaye kwamba ana upole, ambaye kwamba ana masikitiko na watu, ambaye kwamba karibu minan nas, ni mwenye kuwa karibu zaidi kuamiliana na watu, kuingiliana na watu. Tabia ya rifqi, yani ya upole na kusikitikiana, ndio tabia ambayo kwamba sifa kubwa sana Muislamu afaa kujipamba nayo. Ni katika sifa ambazo kwamba zinamfanya mtu akawa ni mwenye kuepushwa na moto. Ni katika sifa ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka huyu mu'min awe ni mwenye kujikurubisha zaidi na wenzake. Si binadamu awe saa zote ni kama mwenye kujitenga, uwe hukurubiwi saa zote, moyo wako ni mgumu, kila kitu wewe kwako ni kizito, huna wepesi katika mambo yako. Sio tabia ya mtu mu'min. Ataka mtu ambaye kwamba ni karibu minan nas, ni karibu zaidi na watu, kuamiliana na watu, akaelewana na watu. Ikawa wewe, kuna baadhi, kwa masikitiko makubwa, hata majumbani huwa wanakimbiwa kwa sababu wakiingia huwa ni kama dhiki limeingia, kuwa hana ucheshi, hana tabassum, hana rifq, hana upole katika mazungumzo yake, hana kuwa na huruma. Na tabia kama hii, moja siku moja badui amekuja akampata Bwana Mtume sallam akimkumbatia kijana katika watoto wake, anamwambia atakbaluna subyanakum, nyinyi hivi huwakumbatia hawa vijana wadogo watoto wenu? Nahnu la nukabbil, sisi hatuwakumbatii hawa. Anamwambia innama la yurham man la yarham, hakika hahurumiwi yule ambaye kwamba hana huruma, ambaye kwamba hana upole. Na katika hadithi nyingine asema inna rifqa ma wudi'a fi shay'in illa zana wa ma rufi'a min shay'in illa shana, ule upole hauingizwi katika kitu illa hukipamba kile kitu, na hautoki ndani ya kitu illa hukiharibu kile kitu. Moyo ukiwa mgumu, hata Bwana Mtume sallam aambiwa na Mola wake, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungekuwa wewe ni mfidhuli, moyo wako una ugumu na uzito, lanfaddu min hawlik, hawa wote maswahaba wangekukimbia, hakuna ambaye kwamba angekaa kukuamini wewe. Kwa hivyo moyo kuwa mwepesi, moyo laini, ukawa kila mmoja waamiliana na kila mmoja, ukaingiliana na kila mmoja. Hii ndio tabia ya mu'min. Akiingia pahala huwa ana blend, anaingia anashikana na watu, akawa anaamiliana nao kwa uzuri na upole, kwa rifq, ikawa hana moyo ambao kwamba ni wa chuki na dhiki saa zote. Imam Malik katika Muwatta apokea kisa anayoeleza kumhusu Sayyidina Isa ibn Maryam, asema balaghani anna Isa ibn Maryam qala la tukthiru kathra al-kalam, la tukthiru al-kalam bighairi dhikri llah, msikithirishe maneno mengi bila ya kuwa na dhikrullah, fa inna al-kalam bighairi dhikri llah taj'alu al-qulub kasiya, Maneno yakiwa hayana dhikrullah, hayana utaji wa Mwenyezi Mungu, hufanya moyo ukawa mgumu, na moyo unapokuwa mgumu huwa ni moyo ambao kwamba umeharibika. Moyo ukiwa mgumu huwa ni wenye kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamfahamu. Moyo ukiwa mgumu hupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akahusia asema, ukitaka kuulainisha moyo wako, Sayyidina Isa anaendelea kama ilivyokuja katika Muwatta, ukitaka kuulainisha moyo wako, la tandhuru ala a'mali ikhwanakum kaannakum arbab, usikae ukaangalia kitu alichokifanya mwenzako kama wewe ni katika wale miungu, kama wewe ni katika masayidi, wewe ni katika mabwana, yani kila umuonaye huwa hajui ni wewe peke yako ndo wajua. La, usiangalie amali ya mwenzako ni kama ambaye kwamba wewe ndo uko juu siku zote. Wandhuru ilaihi kaannakum abid, angalieni ni kama ambao kwamba nyinyi ni watumwa. Angalia, unapoangalia amali ya mwenzako jidunishe, jifanye kama wewe uko chini, ni kama wajifundisha kutoka kwake. Isome vipi anavyofanya. Utapomwangalia yule anavyofanya, muangalie kama ambao kwamba wewe kwake ni mtumwa na yeye ndo sayyid. Ikiwa ni bora utajifunza, kwa kuwa watu ni namna mbili, asema Sayyidina Isa, watu ni namna mbili, mubtala wa muafi. Ni mtu ambaye kwamba amepimwa, amepewa mtihani, na yule ambaye kwamba amesamehewa mtihani, amepewa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja ni yule ambaye kwamba yuko kwenye mtihani na mwingine amepata msamaha ama afwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muombeni Mwenyezi Mungu istighfari, au muombeni Mwenyezi Mungu nusra min al-ibtila, muombeni Mwenyezi Mungu nusra kutokana na mitihani ambayo kwamba mmepewa, na mumshukuru, wahmaduhu ala almuafa au ala alafiya, wahmaduhu ala alafiya, mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile afya ambayo kwamba umejaliwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kukuachilia alikokuachilia, akampa mwenzako mtihani. Usiangalie siku zote wewe ukawa ni mwenye kudharau na moyo wako ukafanya mgumu. La, amekuja mtu na udhuru, mchukulie udhuru wake. Amekuja mtu na kutaka kufahamika, mfahamu kiasi unachoweza. Amekuja mtu kutaka kuamiliana, kwanza msikize. Usiwe wewe siku zote wewe hutaka lile lako, lakini la mwenzako hulitaki. Bwana Mtume sallam amesifu tabia kama hizi, asema hurrima ala nnari kullu hayyin layyin sahlin karibin minan nas, ameharamishiwa moto, hatupata kuingia katika moto wa Jahannam kila ambaye kwamba ni sahlin, ana wepesi mambo yake, huingiana na watu kwa wepesi, wala hana uzito, tashdidati nyingi, ana wepesi na ana ulaini kwa maneno yake, akiyatoa huyazungumza kwa maneno yaliokuwa mazuri na ya kuvutia. Sahlin ni mwepesi mambo yake, mtaelewana kwa haraka. Qaribin minan nasi, huamiliana na watu kwa uzuri zaidi. Kwa kuwa hata Mwenyezi Mungu atuambia waqulu linnasi husna, waeleze watu mambo mazuri, zungumza na watu kwa uzuri. Huwezi wewe saa zote moyo wako ni mzito na mambo yako hutaka kuwa tashdidati, mambo yako wewe kila ulizungumzalo ni la vita, kila ulizungumzalo huambiwi kitu ila wewe ndio wako. La, mwanadamu hawi na sifa kama hii, na sifa za kumtoa mtu katika moto ni nyingi. Zimesifiwa sifa za sampuli nyingi ambazo kwamba akhlaki akizishika mtu zitamuondosha katika moto wa Jahannam. Inshallah tutaangalia sifa zingine katika wiki zinazokuja na katika vikao vinavyokuja, ni sifa gani zingine zitamtoa mtu katika moto wa Jahannam akijipamba na sifa kama hizi. Leo tushikamane na sifa kama hii, awe mtu ni mwenye upole na ulaini wa hata kwa mazungumzo yake, na awe ni mtu ambaye kwamba aweza kuamiliana na watu kwa urahisi, asiwe ni mtu mwenye uzito mambo yake, uthakili, yani hawezi, ukimuona wewe hata huwa na uoga kukaa karibu yake. Si sifa ya mtu mu'min hii. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba sifa kama hizi tutakuwa nazo. Allahumma ij'alna mimman yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.